Mwalimu amua nimeamua.
Nchini Tanzania, teknolojia na bunifu nyingi zimekuwa zikigunduliwa mara kwa mara, teknolojia ambazo zimekuwa mkombozi na mtatuzi mkuu wa matatizo yanayozikumba jamii nyingi za Kitanzania, licha ya kuwa vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti kwa uchache na mara nyingine huwa ni nadra sana kusikia katika televisheni au redio yoyote ile jambo lolote linalohusiana na teknolojia au masuala ya kisayansi na watafiti. Kwa kulitambua hilo, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Tanzania COSTECH ikaamua kuja na mafunzo yaliyowashirikisha waandishi wa habari, watafiti na wanasayansi yaliyo na lengo la kubadilishana uzoefu na kubuni mbinu bora ambazo zitawezesha taarifa za sayansi na teknolojia na ubunifu zinasambazwa na kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi.
VETA inatoa mafunzo. Mafunzo ya ufundi stadi ni njia mojawapo ya kupata ajira. Tuna vitu vingi ambavyo tunavitengeneza. Mfano ni hii baskeli, ni kwa ajili ya walemavu ambayo inawasaidia katika mahitaji yao ya kila siku. Pia tukiangalia katika sera yetu sasa hivi, serikali inatuambia kwamba ni Tanzania ya viwanda. Viwanda haviwezi kupatikana bila kuwa na mafundi. Mfano ni huu baskeli. Vijana wameweza kutengeneza hii baskeli, ni moja ya ajira. Mtu anapomaliza mafunzo si rahisi kumkuta yupo nyumbani, ataenda kufanya kazi. Kwa hiyo ni karibia kada zote za vijana ambao wanamaliza mafunzo, ukiangalia sekondari mpaka chuo kikuu, wana uwezo wa kuja VETA wakapata ujuzi huu ambao ni njia mojawapo ya kuwapatia kipato. Kwa kuunganika vijana kuwa na vikundi, wana uwezo wa kutengeneza zaidi ya hii baskeli kwa kutumia hivyo vikundi. Na pia ukiangalia tunapata gharama kubwa ya kuagiza vifaa kama hivi vya kuweza kuwasaidia watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa kupitia vikundi vya vijana waliosoma toka VETA wamepata mafunzo ya ufundi stadi, wana uwezo wa kutengeneza vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza vikasaidia Watanzania wenzetu katika shida mbalimbali.
Unavyoiona hii ni karakana ya uungaji vyuma chuo cha VETA Mtwara, na shughuli nyingi tunafanya hapa. Cha kwanza, kazi kubwa tunaifanya ni kufundisha vijana katika hii teknolojia ya uungaji vyuma, ndio kazi kubwa tunaifanya.
Kasoma pamoja yule.
Kwa hiyo kwenye karakana yetu tunafanya uungaji wa aina tofauti. Tunafanya uungaji wa kutumia stiki, kwa kutumia gesi ambao tumezoea kuita ni oxyacetylene welding, na stiki tunatumia tunasema ni arc welding. Vile vile tunahusika na, kama unavyoona mbele yetu, hii ni mashine kwa ajili ya kutengeneza shafti ambayo tunafanya turning, actually ni lathe machine. Na vile vile tunahusika na kukata vyuma, kukunja, kufanya forming na vitu vingi vya kimechanical zaidi tunavifanya katika karakana. Hii kama unavyoiona, hii tunaita ni baskeli ya miguu mitatu au kwa Kiingereza tunasema ni tricycle. Tricycle ni baskeli ambayo tumetengeneza purposely kwa ajili ya mwalimu wenzetu. Ndio maana kama nilivyosema mwanzoni kwamba tulikuwa kuna mwalimu wenzetu hapa alikuwa na tatizo la mguu. Kwa hiyo sasa uwezo wa kufundisha wanafunzi darasani pengine na kwenye hizi benches, yani kwa maana karakana, kuwaelekeza practical ilikuwa ni ngumu zaidi. Kwa sasa tukadesign baiskeli ambayo itaongeza ufanisi wa yeye kufanya kazi. Ni baiskeli ambayo tumedesign sisi walimu pamoja na tumedesign walimu na tukashirikiana na wanafunzi angalau kujifunza na kufahamu namna ya kufanya baadhi ya joining process. Kama unavyoiona baiskeli hii ni mikunjo ambao ukifanya mwalimu kama mwalimu, mwanafunzi hawezi kupata kile anachokihitaji. Kwa hiyo vitu vingi tumefanya na wanafunzi.
Mwalimu amua nimeamua.
Frank Mavura, African Press, Mtwara.